إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu, tushikamaneni na takwa Allah, kwani ndiyo njia ambayo tulioekewa itakayotupa sisi furaha ya hapa duniani na kesho akhira. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia katika aya nyingi kwenye kitabu chake Al-Qur'an, ambacho ndiyo mwongozo wetu kwenye maisha yetu ya hapa duniani, aliposema Allah Azza wa Jal: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlio amini, ittaqullaha haqqa tuqatih, mcheni Mwenyezi Mungu haki ya kumcha. Yaani maana yake fanyeni mazuri, ndio maana yake. Fanyeni yale Mwenyezi Mungu aliyowaamrisha na acheni yale Mwenyezi Mungu aliyowakataza. Fanyeni hilo kwa kulipa hilo haki yake kisawa sawa, na muhakikishe hamtaondoka kwenye hii dunia ila mumeondoka mkiwa nyinyi ni Waislamu, kwa sababu yoyote atakayeondoka duniani na dini nyingine ambayo si Uislamu, falan yuqbala minhu, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya nyingine, waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Yoyote atakayejipa dini nyingine ambao sio hii ya Kiislamu hatokubaliwa nayo, na akhira mtu huyo atakuwa ni katika wale wenye kukhasirika. Kwa hivyo aya ni nyingi kwenye Qur'ani ambazo Mwenyezi Mungu atuhusia sisi wanadamu tushikamane na maamrisho yake. Na hilo peke yake, ndugu zangu, ndilo jambo linalothibitisha kwamba sisi tumekubali kwamba ni waja wake Allah Azza wa Jalla. Kukubali kwetu Uislamu ni kujilazimisha sisi na zile amri za Uislamu. Penye amri anapotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapo ndipo twashikamana napo kwenye hizo amri, na penye makatazo basi nayo tuepuka hayo makatazo. Na tunapopotea njia, sababu ikiwa sisi tutakiwa tumuogope Mungu, haiwezekani kwa mwanadamu atakapofika Atoke kwenye ule ubinadamu. Yaani ucha Mungu haukufikishi daraja ukakutoa kwenye ubinadamu ukawa sasa umekuwa ni mtu malaika. Wewe utabaki ni mwanadamu vile vile. Lakini tu wewe ukiwa ni katika wale watu walioshikamana na takwa, basi moja katika sifa zako ni kuwa ukikosea unarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah. Hii pia ni katika sifa za hao wacha Mungu. Na wale wanapodhulumu nafsi zao au wanapofanya fahisha, jambo lolote baya, uchafu wote, na wakadhulumu nafsi zao, wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Kizeni, wanamkumbuka bimaana yupo katika nyoyo zao, kwenye akili. Allah yupo kwenye akili yake, yupo katika moyo wake, moyo una uhai, anamkumbuka Mola wake. Dhakarullah, anamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Fastaghfaru lidhunubihim, wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani mwingine anayesamehe dhambi isipokuwa ni Allah? Ole wako duniani ufungamanishe ibada zako, maneno yako, kheri zako na watu au na vyama au na vigurupu, wafanya kutaka kuridhisha watu. Ole wako, huko ndio kuangamia kwako. Jifungamanishe na Allah subhanahu wa ta'ala, mafungamano yako yawe ni Mungu wako azza wa jalla. Ukifanya kheri wataraji kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala akulipe, na ukikosea wataraji kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe. Usifanye lolote zuri kufurahisha wanadamu, na usiogope kufanya ubaya kuogopa wanadamu. Yaani usiogope ukaacha maasi ya eti wanadamu wasije wakaniona. Acha maasi kwa ajili ya kumwogopa Allah azza wa jalla. Fanya kheri kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum. Mungu atawatengezea mambo yenu mtakaposhikamana na ucha Mungu na mkawa watu wenye maneno mazuri. Yuslih lakum a'malakum. Takwa imefungamanishwa na maneno mazuri kwa sababu makosa mengi ya mwanadamu hutokana na ulimi wake. Unaweza kujichunguza kutoka asubuhi mpaka jioni, yale uliyozungumza yalikuwa ni maneno ya aina gani? Una kiwango gani cha kumkumbuka Mola wako kwenye asubuhi yako mpaka jioni? Tasbihi ngapi umeleta? Istighfar ngapi umeleta? Yaani wewe huu ulimi wako na mdomo wako unavyokuwa na haraka nyingi, ni yapi mengi unayozungumza? Ndio Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum. Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na atakaye ishi kwenye kumtii Mungu wake na mtume wake, basi faqad faza fawzan adhima. Ndugu zangu, khutba yetu ya leo itakuwa ni moja katika maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ijapo maandalizi hasa tumeweka katika Jumaa inayokuja, lakini leo itakuwa kama utangulizi. Ndugu zangu, ibada zote hizi ambazo sisi twaamrishwa kwa sababu sisi ni waumini. Hilo lizingatieni. Kama wewe huna imani ya haki hii ya imani ya Uislamu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, basi hizi ibada zote ambazo zafanywa leo hizi hazikuhusu wewe, na hata ukazifanya pia hulipwi. Jambo linalozingatiwa kwetu sisi wanadamu ili tuweze kulipwa mazuri juu ya yale tunaoyafanya na tunaoyasema ni imani. Na ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwahutubia waumini kisha akiwaamrisha, ya ayyuhalladhina amanu, kisha nawaamrisha. Sasa pale Mungu anaposema ya ayyuhalladhina amanu, ni wewe mwenyewe sasa ujiangalie, hali wewe upo katika hao wanaoitwa.
Kama wajihisi wewe ni mu'min, sasa unatega sikio lako kusikiliza hapa Allah subhanahu wa ta'ala yuaniita na anataka kuniambia nini. Lakini sharti mwanzo wewe ni mu'min. Sisi twajiwa na mwezi mtukufu Ramadhan uliojaa ndani uongofu. Mwezi huu lazim tufanyie hisabu nafsi zetu mapema, ili na sisi tuingie kuwa ni miongoni mwa wale waumini wa haki ambao utahisi hata ladha pale unapokuwa wewe wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu kikubwa cha thamani ambacho leo kimepotea katika maisha yetu sisi kama Waislamu ni imani. Na imani ikisha kupotea kwa mtu, basi kila kitu kinapotea. Anakosa uaminifu, anakosa ahadi, anakosa haya. Wallahi alazim, imani ndio inaomfanya mtu awe mtu na mwanadamu abaki mwanadamu, la sivyo basi wallahi ni heri wanyama. Hatuna haja kwenda mbali ndugu zangu Waislamu. Acheni leo tuzungumzie jambo muhimu hili, na kila mmoja jifanyie hesabu nafsi yake. Wacha tushike sura fupi tu hii leo, na kila mmoja labda akitoka aenda akaifanyie tena research zaidi. Sura ndogo sana, kila mtu yaijua, kila mtu ameihifadhi, kila mtu anaisoma, lakini ina ujumbe mzito. Naweza kusema ndani kumekusanya dini yote na Uislamu wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wal 'asr innal insana lafi khusr, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Wa khalas, sura imeishia hapo. Sura hii wale wasomi wetu maulama waliotangulia, maulama waliofanya juhudi mpaka majina yao yakabaki mpaka leo, wana followers na hawakuishi kwenye zama za mitandao, hana account kwa Instagram wala Facebook. Mpaka leo ukitaja jina lake watu wote wanasema rahimahullah. Fakiru ndugu zangu, hawa watu walikuwa wamebeba ikhlas ya aina gani kuitumikia hii dini ya Allah. Miaka na miaka wameshazikwa na mpaka leo majina yao yakitajwa watu wanaoambia rahma. Al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah, Muhammad bin Idris, Imam Shafi'i ambaye yeye ana madhhab katika fiqhi. Leo Sharq Afrika yote madhhabu yao ni Imam Shafi'i alayhi rahmatullah. Asema Imam Shafi'i kuhusu sura hii, anasema kuhusu hii suratul Asr, asema law ma anzala Allahu ala khalqihi illa hadhihi sura lakafathum. Law Allah hakuwateremshia waja wake Qur'ani, amewateremshia sura hii peke yake, lakafathum, ingewatosha. Kwa nini aseme haya maneno? Ni kwa sababu ameisoma hii sura akaifahamu, akaona mambo yaliyobebwa ndani, akaona namna gani ilivyofupisha dini yote, ndipo akasema haya maneno. Akasema lau Allah azza wa jal hakuteremsha kwa umma wake ama kwa watu wake Qur'ani ila sura hii peke yake, lakafathum, ingewatosha. Sura hii ndugu zangu ni nzito, maana kwanza imeanza na kiapo. Mungu anaapa. Nani anaapa? Allah. Qur'an maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaapa. Unajua kuapa ina uzito gani? Kuapa kwa mwanadamu ni anapotaka kuthibitisha haki juu ya lile analozungumza, na Muislamu anapoapia jambo ni wajibu wetu sisi kumkubalia, na viapo vyetu sisi kama umma ama Waislamu ni wallahi wa billahi wa tallah. Hiko ndiko kiapo Ambacho tumewekewa sisi kisheria, na hatufai kuapa kwa chochote kingine, twafaa kuapa kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wewe unapoapa basi ujue unachokiapia ni haki, na ukaapa juu ya jambo ambalo hutolifanya mustakbalan, kikawa ni kiapo cha urongo, unatakiwa utoe kafara. Kafara ya kula yamini ya kiapo ni ufunge siku 3 ama ulishe maskini 10, na Waislamu wengi hawajui. Leo Waislamu wengi biashara zetu zinafanywa tena, watu wanaapa bure tu, yani almuhimu tushazoea, wallahi billahi tallahi hivyo yani. Hii yote ni kuonyesha uzito. Sasa wewe hebu fikiria, anayeapa ni Allah. Mungu anataka kuthibitisha nini? Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kuwa ndiye Mungu muumba, muweza, hufanya litakalo na hakuna wa kumuuliza Azza wa Jalla. Yeye huapa kwa chochote, kaapa na vyote, ameapa na usiku, ameapa na mchana, ameapa na jua, ameapa na mwezi, ameapa na mchana, ameapa na nyota, yani Allah Azza wa Jalla yuapa na viumbe vyake vyote anavyovitaka yuapa navyo. Sasa kwenye sura hii Allah yuapa na zama. Ukenda kwenye wanawachuoni kufikiria hili peke yake, kutafiti au kuchunguza kuna umuhimu gani Mungu kuwapa na zama. Wal asr, Mungu yuapa na zama, na wanawachuoni wengine wasema yuapa na wakati wa alasiri. Basi yenyewe hiyo peke yake imesumbua akili za maulama, wakaja wakadondoa kwenye hilo, wakasema hii ni kuonyesha umuhimu ya wakati katika maisha ya mwanadamu. Leo unaagana na mtu saa 2, unamweka saa 2 mpaka saa 3, dakika 60 amekaa na kahawa yake na kusubiri huji, unachukulia mchezo. Wakati ndio rasilimali ya kila mwanadamu. Pesa itarudi ikipotea, mrejeshee 1 hour yake. Na ndio maana mtaona Mwenyezi Mungu asema innal ahda kana mas'ula, si jambo mchezo. Unapomwahidi mtu ukamwambia tuonane na akaja, usipokwenda wewe una alama katika alama za nifaq. Sisi tuna just simple, yani mtu anatakwenda tena, ukipigiwa simu na unaongeza na urongo juu yake, niko barabarani nakuja, na uko zako kitandani, labda ndio unataka kuoga sasa hivi. Zama Allah yuapa na zama kuonyesha umuhimu ya wakati. Wallahi imefika wakati ule wema waliotangulia, mtu anamwambia mwenzake njoo tuzungumze kidogo, anamuuliza kwenye hayo mazungumzo yataniongezea chochote kwenye akhera yangu ama dunia yangu, ama nikupoteza time tu? Njoo kidogo tute story, anamwambia unaweza kuzuia jua lisitembee ndio tuzungumze. Watu hawataki kupoteza muda wao katika batil. Angalia msiba tuko nao leo, kila mtu akwambia time hakuna. Hii ni lugha ya kila mtu leo, hakuna time, hakuna time. Kweli hakuna time Waislamu? Ni kweli tutazungumza kweli sisi? Mimi nikuulize tu wewe, ukiamsha kuamka inshallah wasali salatu alfajr, baina alfajr wewe mpaka dhuhur wafanya nini? Humalizi masaa 3 kwenye social media. Wewe huna time na una 1 hour kwa WhatsApp, una masaa 2 kwa TikTok, kisha tunasema hatuna time. Una time ya kukaa kuangalia musalsal daily, unafuatilizia episode moja dakika 45. Hatuna time, hatuthamini wakati, sio hatuna time. La msingi ndugu zangu ni ule wakati, wafanya nini wewe kwenye ule wakati? Madha taamal, hal katika lile unalolifanya wajenga nini kwenye maisha yako ya dunia ama akhira yako, ama wapoteza tu? Tukisha kujua thamani ya wakati, hatuwezi kucheza na wakati. Lakini kuna wakati utafika kila mmoja wetu atajua kwamba kweli kumbe time ni muhimu. Unajua time gani? Ni time roho yako yatoka. Wa anfiqu, Mwenyezi Mungu asema, mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, toeni, toeni haraka katika vile tulivyowapa kabla mmoja wenu hajajiwa na kifo. Fayaqul, hapa ndo napataka, fayaqul rabb laula akhartani ila ajalin qarib, Mola wangu lau utanichelewesha na mimi time ndogo tu, ndogo tu, Fa asaddaq, na mimi nipate kutoa sadaka. Wa akun min as-salihin, niwe na mimi katika watu wema. Mwenyezi Mungu asema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu haicheleweshi nafsi ule muda wake ukifika. Kwenye ule muda uliopewa wewe miaka 60, 80, 70, Allah alikuacha huru, akakupa na neema, akakupa na uzima na afya, hukutumia kwenye kheri. Miguu yako haikuenda kwenye kheri, mikono yako haikutumika kwenye mambo ya kheri, macho yako hukutazama kheri, masikio yako hukusikiliza kheri, hukukaa mahali pa kheri. Ulipoteza muda wako kwenye uchafu na madhambi na maasi na upuzi. Sasa waomba wakati roho yatoka upewe angalau muda mdogo. Mungu akwambia walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Kwenye aya nyingine, awalam nuammirkum, Mwenyezi Mungu asema hatukuwapeni umri wa kumtosha mmoja wenu kufikiria na kuzingatia. Hawakuwajieni nyinyi waonyaji, Qur'ani, Sunna, maneno, mauidha, mlicheza. Leo ni adhabu. Mwenyezi Mungu anaapa na zama wal asr, yani watu, ili tusipite tu kwenye hii sura haraka haraka, hili neno peke yake wal asr, ndani kuna darsa adhim ya wakati ambao ndilo jambo Waislamu wa leo tuona ni jambo dogo kabisa. Mtu anakupotezea muda wako hivi hivi. Heri mtu akupotezee pesa, ni usalama, kuliko kukupotezea wakati. Wewe unachovuna kwa lisani moja kusema subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi. Mnajua mtu akisema subhanallah wa bihamdihi mara 100 ambayo itamchukulia yeye dakika 3 peke yake, akisema subhanallah wa bihamdi, yasamehewa madhambi yake sawa na uchafu wa baharini. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. 3 minutes peke yake, subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi. Utaweza kufananisha yale atakayemlipa Allah huyu mwanadamu na pesa zako? Lakini leo sisi hatujali kupotezeana wakati. Wacha irefuke ndugu zangu, hata kama itakuwa khutba itakuwa ni silsila ya sura hii, tumalize Ramadhani yote. Msiwe na haraka, shekhe, mbona umeanza time imeisha na tuko kwenye al-asr. Wacha tuendelee tuzungumze hii sura kwa mapana na marefu hata Ramadhani ishe, iwe mada yetu ni hii, lakini tuwekane sawa na tuambiane ukweli. Wal asr, wakati ni kitu muhimu. Hatutazami Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani alivyoapa na wakati, nyakati zote. Hii peke yake inatosha kutupa sisi fahamu kwamba kumbe wakati ni kitu muhimu. Ameapa na alfajiri, ameapa na mchana dhuha, ameapa na usiku, ameapa na alasiri, ameapa na jua, ameapa na mwezi, ameapa na nyota. Hivi viapo vyote vya sheria umuhimu wa wakati katika maisha ya mwanadamu. Na sisi leo tunaona umuhimu wa chochote kingine, lakini sio wakati. Mwenyezi Mungu yuwaapia nini? Mungu akiapa huwa ile habari inayokuja ni nzito. Allah hawezi akaapia kitu cha upuzi. Allah anaapa na wakati, kile kilichoapiwa kenyewe kina thamani. Sasa sikilizeni habari, Mungu anaapia nini? Anataka kueleza habari gani Mwenyezi Mungu? Asema innal insana lafi khusr. Allah, Mungu anaapa, anasema wal asr innal insana lafi khusr. Na ingekuwa ni maneno ya Kiswahili, lugha ya Kiswahili haina herufu za kuonyesha uzito wa maneno, lakini lugha ya Kiarabu kuna herufu zikitumika huwa yaonyesha yale maneno kuwa ni maneno mazito. Sio kama mmenielewa. Ukimwambia mwenzako nisubiri saa 10 nitakuja, kwa Kiswahili hakuna herufu ambazo zitatumika kuonyesha kwamba kweli wewe alasiri utakuja. Lugha ni hiyo hiyo tu, labda utamuongezea wallahi tena haki ya Mungu nitakuja saa 10 hivyo. Lakini katika lugha ya Kiarabu ukimwambia mtu nitakuja au Chochote kile utakachokifanya utakokithibitisha, kuna herufu zatumika za kuonyesha kwamba hii habari ina uzito. Mwenyezi Mungu asema wal asr, kisha inna. Hii inna peke yake hii inaitwa nuni taukid, hakika ndo maana yake. Haya tuipeleke Kiswahili, ndio ambao lugha ya Kiswahili maskini akhi, lugha taaban taabani. Okay, lugha mzuri namba 6 duniani, lakini hatuwezi kamwe kuifananisha na Kiarabu, wala hatuwezi kutaka kuitafsiri tukaipate tafsiri ile ile. Hubidi tushaliki shaliki ndio watu wapate kuelewa. Inna Mungu, innal insan, hakika huyu mwanadamu. Tena la fi, ile lam, ile la fi, ile pia yatilia mkazo. Maana angeweza Mungu kusema al-insan fi khusr au fi khasara kwa lugha ya Kiarabu. Inna kwanza, al-insan la fi, ile lam peke yake nao yatilia mkazo, yani hakika huyu mwanadamu amekhasirika. Haya maneno hayatishi. Mwanadamu ni nani? Si mimi na wewe? Allah na hapa anasema hakika mwanadamu amekhasirika. Haitishi kama sisi ni wanadamu. Haya maneno waambiwa nani? Waambiwa hayawani? Haya maneno huambiwa majabali? Haya maneno tuambiwa sisi wanadamu. Allah azza wa jalla aliyeumba wanadamu anaapa, anasema hakika mwanadamu yupo kwenye khasara. Sasa okay, khasara hii khasara gani? Khasara ya mateso duniani. Mwanadamu bila ya kuishi mwanadamu ni mateso. Khasara akhira ni jahannam, twapelekwa mahali hamna mwisho. Wewe ukiingia kwenye jahannam ni mateso, hamna mwisho. Sasa Mungu anaapa anasema innal insana la fi khusr, khasara, khasara ya dunia na khasara ya akhira. Kitu ambacho kinatupa utulivu ni pale utakapotega sikio lako vizuri usikilize mbele Mungu anasema nini. Illa alladhina amanu, alhamdulillah, illa alladhina amanu. Na Mayahudi nao wasema wameamini, na Manasara wameamini, na Hindus na wao wasema wana imani. Mungu asema isipokuwa wale walioamini. Imani gani hii? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ndugu zangu, saraha ya ukweli, ukisikiliza hii Qur'ani kwenye sura kama hii nzito na ilivyoanza na maneno mazito, basi unapata kupumua ukiona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kafanya istithna. Kumbe si wanadamu wote watakaoingia kwenye khasara, kuna wale ambao hawatokuwa kwenye khasara, nao ni kina nani? Illa alladhina amanu. Sasa hapo ndio tupo sisi, ila wale walioamini, waamilu salihat, na wakatenda yaliyo mazuri, watawasau bilhaqi, na wakashikamana na haki, watawasau bisabri, na wakahusiana kushikamana na kusubiri. Unaona kipande hiki, illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Allah kazungumzia mambo manne, kila jambo moja kwa uchache tupate khutba yake mwanzo mpaka mwisho. Illa alladhina amanu, hii itakuwa ndio khutba yetu ya wiki ijao biidhnillahi taala, na hapo tutakwenda kueleza ni imani gani hiyo iliyokusudiwa, na hawa waumini ni kina nani, na wana alama zipi, na wana sifa gani, na wana matendo gani, na ni nani katueleza hawa waumini. Hayo yote tutakuja kuyazungumzia kwenye khutba inayokuja biidhnillahi taala, ili tupate kujijua. Ijumaa ijayo tutajijua na sisi tupo katika hao waliookoka na hiyo hasara, au sisi tuko kwengine. Je, hao walioamini sisi tuko kwa kuwa tumevaa kanzu na kofia, tuko huko sisi? Je, sisi tuko kwa kuwa tumezaliwa wazazi wetu ni Waislamu, tuko katika hiyo imani? Je, sisi tuko katika imani kwa kuwa tuonekaniwa na madhahiri ya Kiislamu, au tuna misikiti? Hayo yote tutakuja kuyaeleza. Msishangae nikisema hivi, maana yake kwamba kweli msikiti ni alama moja kwamba wanaokwenda kuswali ni waumini. Lakini nawaambia saa hii kuna msikiti wa mashoga pia, kama hamuna habari. Saa hii msikiti shoga ndiye anaadhini, anayeswalisha, na wanatoa na darsa pia, wanajijua na wao pia watakwenda peponi yani.
So huu ulimwengu hakuna ambacho hakikubaliki au kinastajabisha watu, hakuna cha kustajabisha. Ni tuzungumzeni tu ile imani ya haki aliyoishiria Allah kwenye Qur'ani ni ipi, na wenye imani ni kina nani, na hapo kila mmoja wetu anaweza yeye mwenyewe akajijua kama yeye ni mu'min au si mu'min. Mimi namuomba Allah azza wa jalla kwa rehema zake atujalie na sisi minal mu'minin. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allah azza wa jalla, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Warض الله عن الخلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. ردنا إلى دينك ردا جميلا، ردنا إلى دينك ردا جميلا. اهدنا واهد شبابنا وإخواننا ونساءنا وذرياتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.